Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka, nikope lenu sikio ili tusonge mbele kwa utaratibu, niwapashe yale ambayo yanazidi kutrend katika ama kwenye mitandao ya kijamii. Stori ya kwanza ambayo inazidi kutrend, wapenzi watazamaji, ni baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, mtu wa karibu na rais, kuweza kuwatishia wale ambao ni vijana wa Gen Z ambao wanapiga msasa serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mnamo siku ya Ijumaa, Kipchumba Murkomen aliweza kusema kwamba wataenda kukamata wale wote ambao wanaunda majeneza na kuweza kuwaweka viongozi ndani. Lakini sasa inaonekana kwamba Gen Z's hawataki vitisho. And in fact, siku ya Jumapili vile vile Waziri Kipchumba Murkomen akiwa kanisani vile vile aliweza kusema kwamba sasa wameweza kutoka barabarani. Hawataenda kufukuzana na vijana wa Gen Z kwenye barabara, wataenda kufukuzana na vijana wa Gen Z mitandaoni. Unapiga serikali msasa, unakamatwa. So Kipchumba Murkomen alisema kwamba wataanza mchakato wa kuweza kuwakamata vijana wa Gen Z kutoka kwenye mitandao ya kijamii.
I want to assure you, Your Excellency, myself and our team in Interior, we are going to relook at this behavior and we will make sure that we will charge all of those who are using this social media to threaten others, because if we don't do so, we will not have a country that is in order.
Even as the debate is raging on public, on social media and anywhere, there is no government policy. Neither is there a police service policy, neither by the command of the police nor the ministry itself for abductions in the Republic. There is nothing like that. What IG said, what the team said, we do not have such a policy. Our National Police Service is a police service of law and order. And we will expend every resource that is before us to make sure that we apprehend criminals and we make sure that our country is a country that lives in law and order. And IG, just to say this, because of the context of what I've told you, even the discussion we have here of misuse of the computers and social media and digital space, thank God we have a cyber laws in this country. And it is very clear. If disorder moved from manual, because we moved from being manual to becoming digital, and if the criminals and people with bad behavior have moved from being manual to the digital space, I want to tell them we will follow you there, because that is where we want to ensure that there is law and order.
Baada ya Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani, kuweza kuwatishia sasa hawa watumizi wa mitandao ya kijamii kupiga serikali wanaopiga serikali msasa kupitia kwa mitandao ya kijamii, inaonekana sasa vita vimeweza kutoka kwa Rais William Ruto vimeelekea kwake Kipchumba Murkomen. Waziri Kipchumba Murkomen anacheza na vijana wa Gen Z. So Gen Z's wameweza kumuundia sanduku ya masaa pamoja na mishipi. Unajua Kipchumba Murkomen anapenda masaa sana ya pesa, expensive watches pamoja na belt za bei ghali. So Gen Z's wameweza kumuundia the kind of jeneza akiwa amekaa ndani, uwezo ukajua kama yuko kwa sanduku, kama yuko kwa jeneza ama ameweza kutulia, lakini kando kando yake wameweza kumwekea masaa.
Kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kulike video, zidi kushare content hii, kwa sababu haya ni maneno ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wala sio maneno yangu ambayo nimeweza kuyapika. So mimi kazi yangu ni kukuleta into speed uweze kujua yale ambayo yanaendelea. Kipchumba Murkomen laiti angalijua, I'm just advising him as a mere blogger. Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani, angejua aache kabisa kuwachokonoa na kuwachokoza vijana hawa, kwa sababu vijana hawa wangechapisha mambo yao wafike waache, watafika tu waache, because most of these Gen Zs ambao wanafanya haya mambo ni watu ambao wako between 20 up to 30. Watafika tu waoe, wakuwe na familia, waache kushinda online. Unanielewa? So Kipchumba Murkomen hangekuja na ile speed ambayo alikuja nayo, because the more unatishia vijana, let me just advise Kipchumba Murkomen, the more you put pressure on Gen Zs, the more also they put pressure. Ni kana kwamba sasa mnashindana. Unajua, endapo serikali haingajibu haya maneno, Gen Zs wangesema ah, tumejaribu kuweka hizi picha hawaoni, wacha tuachane nazo. Lakini the moment wanaendelea kuzungumza, the moment Gen Zs wanaona kwamba ujumbe wao umefika nyumbani mahala ambapo walikuwa wanataka ufike. Unanielewa? Sometimes you know other things you should ignore. Mfano kama wewe mwenye unanitazama hapa na kunisikiliza, maybe umeweza kusengenywa na jirani, ama maybe umeweza kusengenywa na adui zako. Unajua si mambo yote ambayo unapaswa kuuliza. Mambo mengine ukitaka kupunguza vitina vingi, ukitaka kupunguza maneno mengi, unatulia tu, naingilia kwa sikio linapitia hapa. Hata yule maybe mwenye alikuwa anakusengenya akiona kwamba ni kama hauna haja, hata yeye anaacha. Anasema kwamba mtu fulani ni don't care. Hata ukimsengenya, hata apewe taarifa hawezi akaongea. Lakini the moment unasikia, he, jirani akanisengenya, teke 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 mpaka kwake. Nimuulize, he, ulikuwa unasemaje? Unanisengenya mimi? Unajua the moment unaenda kumgombeza, the moment anaenda kukusengenya. I'm just drawing an example. So the moment serikali inazidi kuzungumzia ile swala la Gen Zs, sijui kuchora jeneza, sijui kufanya nini, the moment wanaendelea kuwatishia, the moment Gen Zs wanazidi na wao kuput pressure, kuongeza pressure kwa haya mambo yao. So kama serikali inataka haya mambo yaweze kuisha na yaweze kukoma katika taifa letu la Kenya, number one, hawa ni vijana ambao wameweza kusoma. Wengine wao wamesomea mambo na IT, jamani. IT experts, information technology. Wewe wapee kazi jamani, wachunge makampuni. They can come up with a plan ya structure mzuri ya nyumba. Wapee kazi. Vijana wengi wamesomea walimu, wengine wamesomea engineering. Make these children more productive than threatening them. Instead of giving them a solution, you are just threatening them. Nanielewa? These Gen Zs are so angry because serikali iliweza kuahidi mambo mengi hawajaweza kutimiza. So sometimes let's not blame Gen Zs. Even the government should be blamed. Murkomen yeye mwenyewe alikuwa kwenye msafara wa Rais William Ruto wa kampeni 2022 wakiwaambia vijana kwamba watawapea kazi. Hizo kazi miaka 3 rais amekuwa mamlakani bado hajaunda, na bado rais anasema kwamba tumpe 2025 na 2026 aweze kunyoosha maneno. So hawa vijana ambao wanatishiwa watakuwa wanakula mchanga. Hawa vijana ambao serikali inasema eti kwamba they are coming after them watakuwa wanakula mchanga wakiwa wanasubiri. You know, Waingereza waliweza kusema kwamba an idle mind is a devil's workshop.
So kama hawataki Gen Zs waweze kufanya mambo kama haya, wacha wawape kazi, wacha washughulikie maslahi ya wananchi, wacha warahisishe maisha, na hautaweza kuona mambo kama haya kwenye online. Nanielewa wapenzi watazamaji? Make them productive, because the more unaendelea kuwatishia, the more wanaendelea kutoa picha za AI. Kwa nini wapenzi watazamaji? Juzi Museveni alikuja Kenya, akaenda upande wa Siaya, akawatishia Gen Z, akaambia William Ruto kwamba mbona anazidi kuruhusu Gen Zs wakirudisha serikali yake nyuma. Gen Zs waliweza kumweka Museveni kwa sanduku, walimlalisha kwa sanduku. So hao ni watu ambao utatishia. If you want to end this protest online, because Gen Zs walikuwa wanaandamana kwa barabara, wakagundua kwamba serikali inawatuma polisi kuelekea kwa barabara kuwaua, so wakaamua ni heri waandamane barabara, yani mitandaoni. Kama barabarani mlikuwa mnawaua, wao wamesema kwamba waandamane mitandaoni, kwa sababu kwa barabara serikali iliweza kuwafukuza, wameenda online. Na umesikia Kipchumba Murkomen akisema kwamba wataenda kuwafuata online. So the more Kipchumba Murkomen puts pressure, the more Gen Zs are coming with more AI photos. Mimi ushauri wangu ningemwambia Kipchumba Murkomen, mambo mengine just assume. Sio kila jambo ambalo unalisikia unalizungumzia. Mambo mengine just assume and everything will be okay. Number two, just create some jobs for Gen Zs. Go sit down with the president, mweze kufanya mambo Gen Zs wapate kazi. Bila ya kufanya vijana wa Gen Z wakuwe more productive, I can tell you that they are going to make things more hard in Kenya. They are going to paralyze this government. See you in the next video. God bless you. I don't know what is your take. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra.